Nafasi hii muhimu kujitambulisha, kuwasalimia. Naitwa Bwana Fortunatus Mhambe, ni kaimu mkurugenzi wa ukuzaji, idara ya ukuzaji biashara TanTrade. Awali ya yote, napenda kutambua uwepo wa kaimu mkurugenzi mkuu kutoka TCCIA, Mwanahamisi Hussein, mwakilishi ambaye pia ni mshiriki katika banda la EOTF, anayetoka kampuni ya Seasoning Palette Toby Products, Bibi Agata Liza. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kumtambulisha Bi Mwajuma Hamza ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa TWCC. Naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwasalimia ndugu waandishi wa habari. Habari za mchana. Napenda kusema asanteni kwa kujitolea kwenu katika kuripoti na kueneza habari kuhusu maonesho ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Jukumu lenu katika kuwafikishia umma habari hizi muhimu kuhusu maonesho haya ni la thamani sana kwetu sisi TanTrade. Wanahabari mna mchango mkubwa, tena mkubwa sana katika kufanikisha maonesho haya. Kwa kutumia taaluma yenu ya uandishi na uwezo wenu wa kuwasilisha habari kwa umma, mnatusaidia sana kuitangaza taasisi yetu na kuyafanya maonesho yetu ya DITF kuwa tukio kubwa na la mafanikio sana. Kazi yenu ni muhimu katika kuvutia wafanyabiashara, wawekezaji na wadau wengine wa biashara katika maonesho yetu, bila kusahau watembeleaji mbalimbali. Ninyi ni daraja kati ya maonesho ya DITF na umma. Kwa kuandika na kuripoti kwa usahihi na uwazi, mnawasaidia watu kupata taarifa sahihi kuhusu malengo na faida za kushiriki katika maonesho haya muhimu. Habari zenu zinasaidia kuhamasisha wafanyabiashara wa ndani, kuhamasisha wafanyabiashara wa nje kujitokeza na kuonyesha bidhaa na huduma zao mbalimbali, kuunganisha wazalishaji na wateja na kukuza uchumi wa Tanzania nchini kwetu. Maonesho 47 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam yatakuwa na maeneo mbalimbali yaliyoboreshwa na programu mbalimbali za kuvutia. Kauli mbiu ya maonesho yetu ni Tanzania, mahala sahihi pa biashara na uwekezaji Tanzania. Tanzania, your best destination for trade and investment. Lengo kuu la maonyesho haya ni kuwakutanisha wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi, kuwapa fursa ya kutangaza bidhaa na huduma zao na kutafuta masoko katika nchi mbalimbali. Mpaka sasa nchi 14 zimethibitisha kushiriki katika maonyesho yetu, ambapo kampuni 112 zimeweza kuthibitisha kutoka nje ya nchi na makampuni 1188 ya ndani yamethibitisha kushiriki. Leo ningependa kuzungumzia kuhusu washiriki wetu wachache. Tutakuwa na program za kila wiki. Kwa hiyo kila wiki nitakuwa na washiriki kadhaa na wazungumzia. Katika maonyesho 47 ya DITF tunashukuru sana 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 kwa TCCIA kwa kujitoa kutuunga mkono kwa kiasi kikubwa kuhakikisha wafanyabiashara mbalimbali wenye viwanda bila kusahau wakulima wanashiriki kuonesha huduma zao na bidhaa zao mbalimbali. Aidha, TWCC kama kawaida yao wameonyesha ushiriki mkubwa kwa kuhamasisha kina mama kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kuwa sehemu ya maonesho haya muhimu. Tunajua tuna mama yetu Mama Anna Mkapa ana banda lake. Kwa mara nyingine tena kwa upande wake amehamasisha kina mama na vijana kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu kuwa sehemu ya maonesho haya yafuatayo. Kwa mfano leo tutakuwa na Bi Agatha ambaye yeye ni mmoja kati ya washiriki katika banda la EOTF. Lakini pia mwaka huu TanTrade tumeleta kionjo kipya. Tutakuwa tuna Sabasaba Expo Village ambao ni jukwaa muhimu ambalo linawezesha wafanyabiashara kushiriki, kuonesha bidhaa zao na kutafuta masoko. Eneo hili litatoa fursa kwa wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi kuonesha ubunifu wao wa kushirikiana na wadau wengine katika sekta mbalimbali. Kupitia Sabasaba Expo Village tunatarajia kuona ukuaji wa biashara, kuongezeka kwa mauzo na kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Natoa wito kwa wafanyabiashara wote washiriki katika maonesho haya Kupitia maeneo mbalimbali ikiwemo Sabasaba Expo Village. Pili, Sabasaba Expo Village itatoa jukwaa kubwa la kujenga mtandao wa kibiashara kwa wafanyabiashara na kupata fursa za kuanzisha mawasiliano na wenzao katika mikutano mingi ya matchmakings ambayo itakuwepo, B2B, kubadilishana uzoefu na kujenga ushirikiano mpya. Eneo hili litawavutia wageni kutoka ndani na nje ya nchi, wakiwepo wafanyabiashara, wawekezaji na wadau wengine wa biashara. Kupitia kuonesha ubora wa bidhaa zetu, tunaweza kujenga imani na kuongeza umaarufu wa bidhaa zetu. Labda tu nizungumze kidogo kuhusu hii Expo Village. Tunategemea katika Expo Village kutakuwa kuna waoneshaji kutoka sekta mbalimbali. Kwa mfano sekta ya madini, sekta ya ujenzi, sekta ya real estate, sekta ya mazingira, vijana, wanawake na mengineyo mengi. Kwa naomba kuchukua nafasi hii kwa mara nyingine tena kuendelea kuwahamasisha umma wa Tanzania kuwa sehemu ya maonesho yajayo ya 47 ya kimataifa. Jamhuri ya Tanzania, asanteni sana.